Yako itakuwa hivi. Na unajua niliota kabla sijanunua hii gari, unaona na dedicate leo, na niliota kwa harusi yako utasimamisha yule mhubiri pale, umwambie let me testify a bit.
Amen. Aha. Aha. Amen. Ah. Aha. Oh yes.
Niliota kabla huyu jamaa hajakuja, na niliota na harusi yangu.
Ah. Aha. Amen.
Pokea neema, pokea neema, pokea neema.
I receive.
Amen.
Amen.
So hizi ndoto za kurudi nyuma, unaambiwa kuna evil dedication ilifanywa usiwahi enda mbele. Amen.
Amen.
Ni wakati ambapo unakuwa na addictive spirit of destruction. Addictive spirit of destruction. Unakuwa na roho ya kuharibu vitu. Uko na spirit ya kuharibu vitu. Unaweza kuwa physically unaharibu wewe mwenyewe, ama zikifika kwa mikono yako zinaharibika. Unanunua kakitu tu kazuri, kanafika kwa nyumba kame blow out, akafanyi kazi tena. Unanunua simu, pesa hiyo yote inaharibika. Kuna vitu vinaharibika kawaida kwa sababu ya kutumia muda mrefu. Amen.
Amen.
Kuna zingine ikiwa mpya tu hivi, ikiwa mpya brand new, haifanyi kazi tena. Unarudishia wale ambao walikupatia, wanakuambia hatuchukui tena. Na walikuwa wamekupatia na warrant, ama mapepo yalichukua hiyo receipt ya warrant. Amen.
Amen.
Vitu vinafika kwako vinaharibika. Simu zinafika kwako zinaharibika. Fridge inafika kwako zinaharibika. Vitu kwako kwa nyumba, kila kitu ikifika inaharibika. Unaambiwa ya kwamba there is an evil dedication that was done against you. Do you know kuna watu hapa, kuna watu wanakujua ya kwamba hawawezi wakakupatia kitu, maana walikupatia vitu vikaharibika kwa mikono yako.
Uh-huh.
Kwe moko membanga. Amen.
Amen.
Kuna mikono iko na mikosi, ilifanyiwa hivyo dedication. Mpatie chochote chako kinaharibika. Akikuletea lazima ikiwe imeharibika, lazima iwe imeharibika. Maana there is an evil dedication that was done against you. Can I talk to somebody here?
Yes.
Deliverance is happening here.
Amen.
Ukombozi unafanyika hapa.
Amen.
Ukishika kitu kinakaa miaka mingi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.